Usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mifugo yetu inaenda mbele na tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley. Nyinyi mnanielewa jameni? Toriai, tunaelewana?
Nyinyi mnanielewa kweli? Ninawakaribisha kwenye Global Daily Update. Nyinyi ni watu wa maana sana. Karibuni sana, nipe support ya ku like video, subscribe channel e, share na Mungu atakubariki. Comment kwenye comment section. Kwa majina ni MJUKUU WA BUNDUKI, kijana Uhuru Kenyatta. Mkinichagua mimi nitaleta usalama ya kutosha Baringo County, Turkana, West Pokot and Samburu. Huyo ni William Samoei Arap Ruto, daktari, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, wakati alikuwa anatafuta kura ya walala oi na kura ya mama mboga na kura ya watu wa bodaboda. Ya kwamba imejulikana ya kwamba Mr. Rais William Ruto alikuwa anakuja na narrative ama ile dhana ya kwamba Uhuru Kenyatta ni bwenyenye, Raila Amolo Odinga ni billionaire, ani hawajali maslahi ya maskini, ndiposa watu wanauliwa Baringo, watu wanauliwa Samburu, watu wanauliwa Turkana, watu wanauliwa South Pokot kwa sababu hao matajiri hawajali mtoto ya maskini. Nyinyi mnalipa ushuru kama wale wengine. Nikichaguliwa mimi nitakuwa mstari wa mbele kuleta usalama ili watoto wenu pia wasome kama watoto wale wengine, wale wa Kenya wengine ambao wanalipa pia kodi, ushuru ya kutosha ili wapate usalama. Nitaleta usalama, shule, miundo msingi na maendeleo katika Kerio Valley, yani North Rift mzima jumla. Nimekuwaje? Ndugu yangu, ni uchungu, fedhea, uchungu ya hali ya juu ya kwamba leo hii watu wengi wameuliwa asubuhi ya leo ya kwamba kwa sababu ukosefu ya usalama. Sijajua ni nani alikuwa anaongea na hao wananchi wakati wa campaign. Sijajua ni nani huyu ya kwamba aliahidi hawa wananchi usalama yao na elimu ya wanao. Sijajua ni nani alikuwa anaahidi hawa wananchi ya kwamba mkinichagua mimi mtoto wa maskini nita make sure ama nitajaribu kila uwezao na mbinu zote zangu kama rais nikichaguliwa ili nilete usalama ya kutosha Baringo, Turkana, Samburu, South West Pokot na Elgeyo Marakwet. Uchungu ni fedhea ya kwamba watu wengi wameuliwa tangu ichaguliwe Mr. Rais William Samoei Arap Ruto, lakini hajasema jambo lolote. Rais ako kimya, rais anasafiri, rais anapanga njama ya kupeleka waskari wetu jijini Haiti yenye haina faida lolote. Kumbuka rais alichukua wanajeshi katika muhula wake wa kwanza kwa ofisi akapeleka jijini DRC Congo na wakarejeshwa na DRC Congo kwa sababu hawataki wanajeshi wetu. Kwa nini fursa hii nzuri ambayo rais anapenda jirani yake, kwa nini pia asichukue hawa wanajeshi iliyopelekwa Kongo, wanajeshi 9,000 ipelekwe jijini Baringo, South Pokot, Turkana, Elgeyo Marakwet na Samburu? Ninauliza kwa niaba ya hawa wananchi, kama rais ako na huruma, ako tayari kutoa maaskari wetu kupelekwa jijini ya Haiti, kwa nini Mheshimiwa Daktari William Ruto asikuwe na hiyo utu pia achukue hawa askari wetu ambao anataka kupelekwa jijini Haiti, wa askari 1,000 ipelekwe maeneo ya North Rift ili usalama ikuje ya kutosha? Ndugu yangu Mkenya, usalama ya Baringo ni siasa. Usalama ya Baringo ni siasa kila kuchao. Mimi kama mjukuu mchanganuzi ambaye anachanganua hizi siasa mbele zako, nimezaliwa kwenye mpaka ya Kisii, Kuria na Masai, niko katikati. Lakini usalama ama ukosefu ya usalama inaletwa na wanasiasa. Hiyo naweza kukuambia bila kukuficha. Nikazaliwa wakati wa Moi na usalama ikaletwa wakati wa serikali Uhuru Kenyatta, kwa sababu yule mjumbe tuliochagua Junet Mohamed alisimama ngangari akasema kwamba nitamaliza mambo ya upotefu ama mambo ya upotofu ya usalama. Ndugu yangu, leo ukienda Suna East Constituency usalama ipo ya kutosha, kwa sababu yule mjumbe tuliyemchagua alikataa Mambo ya ufisadi ya kuchukua hongo pale hapa na pale ya kuleta mambo ya vita na majirani kwenye mpaka. Ndugu yangu, leo hii tunalala usingizi nono kwa mpaka yetu, kwa sababu mjumbe alifuata yule mjumbe mwenzake akampea onyo ya kwamba haya ikizidi nitakufuata moja kwa moja ali nilete usalama ya kutosha. Usiamini ya kwamba leo kuna usalama ya kutosha. Baringo, Turkana, Samburu, West Pokot, Elgeyo Marakwet, ya kwamba wanasiasa waliochaguliwa ambapo wamechaguliwa chini ya chama cha rais na chini ya chama cha upinzani, wote ndio wanaleta ukosefu wa usalama. Sijajua ni rais gani atakuja kutuokoa. Sijajua ni nani ataleta usalama Baringo na Turkana na Samburu na West Pokot na Elgeyo Marakwet. Sijajua. Uchungu. Baada ya wiki moja tunapoteza watu 5 Baringo County. Baada ya wiki moja tunapoteza watu 3 Turkana County. Baada ya wiki moja tunapoteza watu 5 Samburu County. Baada ya wiki moja tunapoteza watu 10 Elgeyo Marakwet. Tutawapoteza Wakenya wangapi hadi kwa wakati gani? Na hawa wananchi, watoto wao watapata elimu kweli? Ni uchungu tena ni fedhea. Tuko na gavana na wajumbe wote waliochaguliwa ili walete usalama, walete maendeleo na walete miradi. Hawa ambao wanafanya jangili wanatoka mbinguni wanakuja kuua watu alafu wanarudi, ama wanaishi hapa nchi yetu ya Kenya. Swali kwako mtazamaji ya kwamba inafaa tusimame na mandugu zetu kutoka Baringo. Ninauliza kwa niaba ya wana Baringo, Mr. Rais William Samoei Arap Ruto, unatakaje na maisha ya wananchi ya wana Baringo? Mr. Rais, unataka wakufe ngapi ndio upeleke wanajeshi yetu? Kwa sababu tuko na wanajeshi wa kutosha hapa Kenya ambao wanafaa kuleta usalama ya kutosha Baringo County. Mr. Rais, ni nini unataka ili tufanye ili usalama ipatikane jijini Baringo, Samburu, Turkana, Elgeyo Marakwet na West Pokot? Bwana Rais William Ruto, daktari, Commander in Chief, unataka wakufu wangapi ili usalama ili ipatikane? Nakumbuka wakati wa kampeni ulimshtumu aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani Fred Matiang'i ya kwamba alikuwa ameondoa askari wa akiba jijini North Rift. Mr. Rais, leo wewe ndio rais, ambapo yule ambao waziri wa usalama wa kindani ni Profesa Kithure Kindiki ambaye ni mtu wako Abraham Profesa, ni rafiki yako mili kubwa. Kwa nini hujaamuru Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa kindani ili apeleke wanajeshi katika hizo kaunti tatu ili usalama ipatikane katika moja kwa moja na wanafunzi warudi kwa masomo na walimu warudi kwa masomo? Ni mwezi huu wa pili tulipoteza mwalimu ya shule ya upili kwa sababu aliuliwa na majangili, akapigwa risasi na akapoteza maisha yake. Ninakuuliza Mr. William Ruto, unataka wakufe wangapi? Kwa majina ni MJUKUU WA BUNDUKI Mchanganuzi, kijana Uhuru Kenyatta. Naomba nipe like, comment, subscribe, turn on notification bell na Mungu akubariki. Asante sana, ninawapenda hadi mara nyingine.